Alhamdulillah, kumekucha tena na ni siku ingine, mashallah, Mungu katuajalia. Ila the same same story, kutafuta, kuchakarika, kutafuta sasampa, chudenga. Iliandikwa hii, wanaume tutakula kwa jasho, na hili ndo jasho lenyewe. Acha nichukue simu nimcheki mwanangu Side, nimcheki kama ana mchongo wote, at least tukapige, maana siku ya leo kama hana mchongo sijui itendaje kabisa. Pablo Kitengo aka Side, Side yuko wapi? SMS tena? Nani huyu mwenye ameniraukia kunitumia SMS? Ama ni wale wale Safaricom wanakuraukia na SMS kweli, kama ni mpenzi wako anataka kujulia hali, kumbe ni hao wanakudai deni lao, shuba miti hawa. Acha nifungue lakini nisome. Dharau haifai, maana mdharau mwiba humchoma. Acha nifungue. SMS yenyewe inatoka kwa M-Pesa. Itakuwa chudenga nini hii? Acha nicheke. JKLUXW12 confirmed you have received 100,000 Kenyan shillings. Atakuwa ni nani huyu mwenye kajichanganya asubuhi hii kutumia chudenga mimi? Kubaba babake. Ama itakuwa ni wale maskama zawa? Wanajifanya wamekutumia pesa, then ukiingia M-Pesa pin hivi wanachukua pesa. Kudadadeki. Acha niangalie M-Pesa balance. Hiyo ndio itasema kweli. Ikisoma 100,000, basi kubwa babake huyu kaingia choo cha kike. Acha nicheke. M-Pesa balance, M-Pesa balance ni wapi nako? Mbona hapaonekani? Ama ndo hao hao mascammers. Ndio hapa. M-Pesa balance 100,000 kweli? Kuba babake. Huyu kajichanganya huyu aisee. Sasa hapa inafaa ni come up na idea moja safi kabisa, bonge la idea ya venye nitatumia hii pesa, maana msamzaha hii pesa mwenyewe anaweza kuireverse ama nitumie tu kwa njia za ovyo ovyo, nisifaidi. Kwa hiyo hapa naona tu nimshirikishe mwanangu Side ya Pablo Kitengo, huenda akanipea mbinu ama akacome up na idea nzuri na mafuta yenye tutaweza kutumia hii pesa na ikazaana. Acha nimfuate. Ila kabla nitoke, acha nizame zangu ndichi chapu nibadilishe mavazi, maana watu wenye pesa, matajiri kama sisi, huwa hatuchukui muda, maana wakati ni pesa. So chapu tunazama ndichi na chenji, naonekana mtu tajiri, mtu mwenye pesa. After hapo namfuata, maana nikimpigia simu nikupatia hizi taarifa, anaweza shtuka na heart attack, akaanguka kijana wa watu. Acha tu nimfuate huko kabisa. Kwa hapa na muonekano huu, nimeua luku kabisa. Ya hapa mo si mo, Bakhresa si Bakhresa, chibu si chibu, yani mule mule tu mwa matajiri. Kilichobaki sasa niende zangu, nitoke nimfuate Side kama vipi, nimsurprise na hii luku, then namsurprise na good news. Babake, lazima mwaka huu atatii tu.
Sasa sistangu Amanda, wajua ni muda sana ya hatujapata wasaa kama huu wa kuketi pamoja na kuongea mambo ya kifamilia. Maana sisi wazazi watuache, ndo hivyo, gurudumu lazima tulisongeshe hivyo hivyo. So leo niko hapa na nataka kuuliza tu swali moja. Je, wewe una plan gani after kumaliza shule? Ya, unaweza taka kwenda college ama university kuendeleza masomo yako, ama ndo hivyo umeamua tu ukae nyumbani?
Kakangu, nani asiyetaka mazuri? Kwa kweli mimi ningependa sana kuendeleza masomo yangu, niende university nisomee kozi yangu ya udaktari. After hapo nijitegemee, lakini ndo hivyo. Tangu wazazi watuache, pesa yenyewe kutafuta ni ugumu kakangu, natafuta kwa ugumu. So mimi nimeona tu naachana hiyo ndoto yangu ya kusomea daktari na niendelee tu kupambana hapa hapa nyumbani, maana ndo hivyo sasa, nitafanyaje?
Sawa sister, mimi nimekuelewa sana ye point yenye umetoa. Lakini mimi nilikuwa naona wewe kukaa hapa nyumbani kimalamala bila shughuli yote ya maana haijakaa sawa hiyo. Kwa hiyo ningeomba kama uko na idea yoyote ya kibiashara uniambie, nikupatie capital uanzishe biashara, angalau pia wewe uwe uko na kitu chenye kinakuingizia kitu kidogo sasampa, ili mradi hata nikikosa mimi wewe uwe umepata huko, eh? Kama vipi maisha inasonga kuliko wewe kukaa hapa nyumbani tu kimalamala bila mchongo wote, naona utakuwa unafeli sana. So nipe idea yote nikupe capital basi.
Sawa kaka, mimi nimekuelewa, lakini idea yako ya mimi kufungua biashara imeshtukiza kwa kweli. Kwa hiyo ningeomba tu unipe muda, kama vipi nifikirie ni biashara gani naweza fanya kwa uweledi, then nitakupatia majibu.
Sawa Amanda, mimi wala sina kabisa pingamizi na hilo. Take your time, fikiria vizuri, ukipata jibu wewe utanipea. Eh, nani tena huyo? Kwani ulikuwa na appointment ya kuona na mtu yoyote?
Hapana kaka, mimi wala sina kabisa appointment na mtu yoyote. Sasa mimi nashangaa huyu ni nani atakuwa?
Eh, sasa atakuwa ni nani huyu? Maana pia mimi sina appointment na mtu yoyote aisee. Basi kama vipi sister, wewe nenda tu ukafungulie. Ukimaliza kumfungulia mwache ingia hapa sitting. Wewe nenda jikoni huko ukaandaa kiamsha kinywa. Niachie huu ni deal naye kama ni nani. Oh, kumbe ilikuwa ni wewe mshikaji wangu. Ah, umenishtua kwa kweli yani. Maana sikuwa kabisa na appointment na mtu yote. Nashangaa mlango unagongwa kwa fujo kweli. Kama ambaye nilikuwa na deni ya mtu. Ah, niambie lakini bro, vipi? Kwema kweli? Maana nakuona kodi tofauti kabisa na venye nimekuzoea. Pambo mapiga ingine kali kweli, umenyoosha pasi. Sijui kama kuna kikao unaenda ama ni vipi bro? Maana si kwa luku hiyo bro.
Ah, ila maskini bana, kwa kukariri tu namba moja. Lakini tuache na hiyo. Wajua sisi matajiri kwa luku kama hii, kodi kama hizi, pamba kama hizi, kwetu sisi ni vitu vya kawaida tu mbona.
Eti matajiri? Matajiri gani? Kwa matajiri utakuwa wewe, kipurumundu wewe, Mwenye mpaka simu ulikuwa unanipiga mimi nikupe mchongo, leo hii wanaambia eti matajiri na nguo kama hizi sijui hiyo nini. Shwaini wewe, utajiri utoe wapi wewe? Eh? Isiwe hiyo nguo wenyewe umefanya kukodi hiyo, hiyo ndingishe mimi, wasema wewe ni tajiri, tajiri how, which, when?
Kwenye maisha usiishi kwa kukariri. Sikatai bro, yeah. Nilikuwa nakutegemea sana pakubwa yani. Wewe simu yako ndio ilikuwa inanichangamsha mimi. Maana nilikuwa niko na simu yako tayari najua ni kazi unaniitia, lakini kwa sasa bro nimeomoka. Nini huamini sasa? Yaani mimi nikakodi mavazi ili mradi tu nije nikuringishie wewe. Sasa kwa nikikuringishia wewe una kipi cha kunipa wewe? Nikuringishie wewe ili iweje yani? Bro, amini usiamini, mimi sasa sio mwenzako, ni mtu na pesa zangu mimi.
Hii ni maajabu.
Bimlole kipenzi changu, najua unashangaa sana, mbona nimekutoa shambani mkuku mkuku mpaka hapa. Kuna jambo unataka tuongee, tuwekane sawa. Baada ya hapo, naona tutashika njia tuende zetu nyumbani.
Sioni tukirudi tena shambani, hiyo imetosha kwa leo.
Ni jambo gani tena hilo, bwanangu kipenzi? Mbona umeweza kunishutua? Kuna nini tena?
Bimlole kipenzi changu, hivi unamwelewaje huu mtoto wako Jay? Maana tangu atoke huku kijijini kusema nenda mjini kutafuta maisha, mpaka sasa hajatuma chochote wala kutuma feedback yoyote. Je, wewe walichukuliaje hili eh? Ni kujitafuta gani huku kwenye hajipati muda wote huu? Basi hata kama hajipati, sasa angetuma tu ujumbe ama atupige simu tujue yuko hai, anaendelea vipi. Wewe uonaje haya mambo? Maana yeye yuko kimya huku, hatujui anaendelea vipi, ni mgonjwa, ni mzima, anapata shida gani? Wewe uona iko sawa hii?
Kipenzi changu, mimi naona tusimlaumu sana, ni tuzidi tu kumwombea. Ya maombi yetu huenda akamsaidia akafanikiwa, na akifanikiwa basi huenda akatukumbuka. Kwa hiyo tusimwekee lawama sana kijana yetu, acha tu tumwombee uzima huko kwenye yuko.
Mdogo, usinitolee macho mimi. Unashangaa, Mimi kulala mchungu kuamka mtamu. Hiyo mbona hali ya kawaida tu, eh? Mtu analala kapuku anaamka tajiri. Ndio sisi sasa. Kwa hiyo haipasi wewe kushangaa, ni ushangilie bwana mdogo.
Sawa je, umesema nisishangae lakini inabidi, maana sijui chanzo cha hizi pesa zenye unasema uko nazo ni wapi. Sije bro ukawa umeiba, kwa hiyo lazima nishangae bro. Niambie hii pesa umetoa wapi wewe na ni shilingi ngapi?
Ila maskini bana, kwa kutilia watu shaka kwa kila jambo, nambari moja. Kwa hiyo mimi leo hii niwe nimeiba au sio? Ili mradi tu nije nikuonyeshe wewe na pesa ya wizi. Bro, acha hizo. Mimi kwa kweli nimeamka, nilikuwa nachukua simu yangu nikupigie ili mradi unichore ramani ya wera, lakini bahati nzuri nikasikia SMS, nikaona labda hawa ni wale wale tu Safaricom kusumbua watu, lakini kuicheki vizuri hivi nitoka kwa M-Pesa, nisema vizuri hivi da, you have received 100,000 Kenyan shillings. Sasa mimi kwa nini nisishangilie? Nishangae kama wewe? Ah bro, mimi hiyo pesa kabla iko university nataka unitolee bonge la idea tufanye, maana mimi hama maswali yako na kutilia shaka sana, na huenda hii pesa mwenyewe akairegesha.
Kwa hiyo bro, unataka kuniambia wewe una 100,000 pesa taslimu ya Kenya?
Sasa bwana mdogo, washangaa ama washangilia? Wauliza swali ama wauliza jibu? Shuba miti wewe, ulikuwa nadhani sitaomoka, nitakuwa kapuku daima. Shwaini.
Sawa bro, ya nimekuelewa. Kwa hiyo wewe mwenyewe before mimi nitoe idea, wewe ulikuwa una prefer idea gani yani? Biashara ama yani unataka tufanye fanye nini na hii pesa yani?
Wewe mbuzi maji, kenge wa rangi rangi. Sasa mimi ningekuwa na idea hapa kwako, ningekuwa nimekuja kufanya nini? Kukutongoza? Au vipi? Mbona unajisahau bro? Nimekupatia tu chance, toa idea tupige kama vipi hii pesa iongezeke, tuifaidi. Wewe umeanza maswali mengi kweli ele, eh? Kwani wewe ni mtu wa Safaricom, Ama ni polisi? Bro, kama hutaki, huna idea, mimi ni pesa yangu na pesa yangu, sikubembelezi mimi.
Da, huyu jamaa anapromosha matusi sio poa aisee, lakini vumilia Side, wewe ndio utakayeshinda mwishoni. Sawa bro, je, nimekuelewa poa sana na nimetuliza kichwa, nimecome up na idea yenye pia wewe utaipenda naamini.
Chance ni yako hii. Present your idea, nijue ni gani, ni approve ama nipige wrong, ni wewe tu.
Wajua bro, kwa sahihi ulimwengu na jamii kwa pamoja umehamia sana kidijitali. Ma content creator wengi wanapiga chudenga sana. Kiangalia kina Baba Asma, Tamvevo, Steven Mweusi na zile komedi zake za kishamba, lakini anapiga chudenga, views namba zinasoma kweli. Kwa hiyo mimi ninge prefer Tuunde account ya YouTube na kama TikTok huko kwingine kwingine, ya tuwe tunapiga pesa. Hiyo pesa yenye uko nayo tuende tukanunue vifaa, kama vipi tuanze kushoot na sisi. Nadhani chenye anafanya Steven Moses wewe hakikushindi wala. Kwa hiyo kama vipi tuanzie hiyo tupige chudenga, ama hiyo idea waiona vipi wewe?
Bravo bwana mdogo Side, wala sikuketi mahali nikadhania waweza toa bonge moja la idea kama hili. Kwa kweli umetisha unyama sana hapo, nakupatia 10 over 10. Lakini changamoto inakuja na hapa. Je, wadhania zile kamera zenye kina Baba Asma, kina Clam wanashutia, je, wadhani pesa kama hii yenye tuko nayo? Si naona hii pesa ni ndogo sana mimi. Ama wewe una idea gani kiupande wa kupata hizo makameras, vitu vikali vikali? Wewe uona vipi? Maana naona hii pesa mimi ni kiduchu sana, ni pesa ndogo sana hii.
Mpaka nakupatia hiyo idea, basi nimejipanga bro. Ya, juzi kati hapo kuna uncle yuko TZ alinipigia, kuna mchongo tukafanye. Kwa hiyo naona itakuwa sadfa sana, maana hiyo 100,000 ukienda nayo Tanzania ni pesa mingi sana. So mimi kati ya hiyo 100,000 nipe 90 ubaki na 10. Mimi nikachukue vifaa TZ, maana kule naona bei itakuwa ni nzuri. Wewe huku ubaki ukidesign hiyo YouTube yenye tutatumia tukishoot. Kwa hiyo tunagawanya majukumu. Mimi naenda, wewe unabaki unaunda YouTube account. Kama vipi after one week nitakuwa nimerudi. Ya, tufanye kazi bro. Lazima tucompete na kina Clam na Baba Asma. Tupige chudenga na sisi.
Ama kweli mwanangu Side, wewe ni bonge la genius. I say, unatoa madini sana kwa kichwa, yaani mawe kibao. Ah, bro, nakusaluti sana. Basi kama vipi, tusipoteze muda. Mimi nakutumia hizo 90, nibaki na 10. Kwa hiyo bro, usinifelishe. Mambo ukiona haiendi vizuri huko, wewe nishtue kwa simu, nikuongezee hata kama ni tano, ili mradi tu ukirudi huku uwe uko full set yani. Tuanze kushoot bro. Sitaki huu mzaha mzaha, kama vipi hii pesa tusifaidi bro, nakuaminia.
Siwezi kukufelisha bro, maana ukifeli wewe, nimefeli mimi, na maisha yetu tayari tunayajua. Kwa hiyo bro, hii ndo chance yetu, lazima tuwe mastar ya tucompete na watu wakubwa wakubwa, sio hapa hapa tu, kina sijui Madundo. Hapana, hatutaki hao mambo kina Madundo, sijui kina Beka Ruga, sijui nani nani. Nataka tuwe mabonge ya mastar. Kina Clam, Baba Asma, Steve Moses, si unaona majina lakini. Yaani wana shoot content mpaka mwenyewe unasikia raha. Si akina Madundo hapa ni mtu anajifanya na kichaa sijui nini nini bro. Huu ndo muda wetu, lazima tuomoke. I'm so happy today, I'm so happy, I'm so happy today. Dadeki. Wajinga ndo waliwao kweli. Eti mtu na akili zake timamu, Ananikabidhi mimi Side 90,000 taslim pesa ya Kenya. Ananiamini mimi nitaenda Bongo, nikamnunulie vifaa tushuti, tuwe ma content creators. Kabugi kweli yule dogo. Acha nipige raha. Maana hizi raha zimeumbiwa watu wana akili kama sisi. Dadeki. Eti ho, tuwe ma big content creator kama sijui Clam wa hinyoko. Acha nile raha hapa. After hapa, itabidi nivizie vizie nikamchukue sistangu. Chwa, tuondoke hapa kijijini kabisa. Kila mtu afuate mambo yake. Hii party na wachumba bana, hii ina wachumba bana, hii party na, dadeki. Kwani wenye walikuwa wanaimba hii ngoma, walikuwa wanajua Side nitaomoka one day, one time? Ah, babake. Kamba yani walikuwa wananiimbia mimi. Ah, ni kwa kweli mmenikosha aisee. Acha nipige raha mimi. Mtoto wa mjini. Achana wa shamba, maana wajinga ndio waliwao.
God have mercy upon us.
Dadeki. Ama kweli jogoo wa shamba hawiki mjini. Nishaliwa Jay mie. Ah, dadeki. Yaani mtu kasema one week ataenda Bongo arudi, then tunaendelea na project. Saa hii ni mwezi aisee, unaenda wa pili. Nikienda kwao hapatikani, kwenye simu hapatikani, mara amezima. Ah, dadeki. Ndo tayari nishakaribishwa mjini. 90K zangu ndo hizo zimeenda kweupe mchana. Ah, babake.